Sihitaji uzembe. Uwe nakumbuka kwamba kuna mtoto, mpigie simu babake. Sio anajua kuoa tu.
Samani mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, naomba chakula.
Unaomba nikuuzie?
Naomba hata vyombo nitaosha.
Hapa chakula kinauzwa kwa pesa. Nyie ndo mitoto michokolaa mnauzula mitaani, si ndio? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hamna chakula cha bure hapa, pumbavu wewe. Kwani una wazazi?
Hata vyombo nitaosha, naomba unisaidie.
Nakuuliza, huna wazazi wako nyumbani? Nyie ndo watoto mnauzula zula ovyo mitaani, si ndio? Mnavizia watu wanauza chakula wapeleke kwa wateja kule ili mkimbie na majungu, si ndio? Sasa nasema toka, sije kufanya kitu kibaya, pumbavu wewe.
Naomba.
Nimekwambia toka sikuone.
Pumbavu, sitaki nikuone tena hapo katika biashara yangu.
Pumbavu wewe. Amina, leta sahani tumpakule mteja chakula. Amina, watoto kama hawa sitaki kuwapokea. Sitaki kuona tena kwenye biashara yangu. Sawa? Haya.
Mme wangu, naomba twende tukamtafute mtoto. Mtoto tangu jana ulivyompiga hajarudi. Twende tukamtafute.
Ina maana akipigwa anahama nyumba, si ndio hivyo? Eh? Kwa hiyo yeye akipigwa tu anahama nyumbani. Huyo sio mtoto. Kwa hiyo umekaa ndani umefikiria, uje niambie huo upuuzi. Nitoe ngoka zangu hapa nikamtafute mtoto. Siwezi kufanya ujinga huo. Na hili swala nilijua litatokea tu. Tulikaa pale, tulizungumza kuhusu swala hilo la mtoto. Ukaenda kumchukua. Haya madhara yake haya hapa. Nikimgusa unaona kama namuonea.
Lakini nikumbuka hata yule naye ni mtoto wako pia.
Sawa, sijakataa kama ni mwanangu, ni mwanangu, lakini akikosea mtoto ni lazima adhibiwe. Hawezi kufanya upuuzi mimi nikamwangalia. Sasa nenda kamfuate wewe, ukimpata sawa, ukimkosa ni wewe juu yako. Usinisumbue mimi.
Sasa mme wangu, wewe una furaha gani umekaa hapa nyumbani umetulia? Una raha gani wakati mtoto haonekani mpaka leo?
Hilo ni juu yangu sasa, alikuhusu. Sasa mimi sitoki, mwache aende. Nimeshachoka. Nenda wewe sasa. Mimi sio chizi. Unayakumbuka sasa maneno yangu? Pumbavu wewe. We nenda. Siwezi nikafanya ujinga huo wa kipumbavu pumbavu mimi.
Vipi shemeji, kwema?
Kwema shemeji.
Mbona haraka haraka, kuna tatizo?
Tatizo lipo shemeji yangu.
Niambie tatizo.
Shemeji, rafiki yako kabadilika kweli yani. Sasa hivi anampiga kweli mtoto. Na jana akampiga mtoto hajarudi mpaka leo. Na nikimwambia twende tukamtafute, hayo majibu anayojibu shemeji, yani da.
Kwa toka jana mtoto hayupo nyumbani.
Ndiyo shemeji.
Lakini sasa shemeji, unapomwangalia anampiga mtoto, anapokuwa na kosa au anapokuwa hana kosa.
Yaani we shemeji, we acha tu. Shemeji, mtoto kweli anakosea. Na mtoto akikosea sio kila siku kumpiga. Muda mwingine unatakiwa kumuelekeza, lakini yeye anapiga tu.
Kwa ndio unaenda kumtafuta mtoto?
Ndiyo.
Kwa kweli ningekusaidia shemeji yangu, lakini kwa kuwa nina haraka naenda huku. Nisingekuwa na haraka ningeenda kukusaidia.
Sawa, ngoja mimi niende.
Sawa, sema nitapita jioni kuja kunipa majibu, sawa eh?
Shoga yangu ile nyumba ya jana ile tulivyoenda kutafuta ile nyumba tulimtole baba yule. Sasa leo kaniambia hivi, mnavyoingia katika hii nyumba kila mmoja awe na mume wake. Nikamwambia si tupo wawili tu.
Na wasiwasi huyo baba anakuambia kila mtu awe na mume wake.
Habari ndio hiyo.
Za saizi jamani.
Nzuri.
Nzuri. Samahani, mmenionea wapi mwanangu?
Mwanao tena hata hatujamuona sisi.
Hatujamuona.
Mwanangu kaondoka tangu jana hajarudi.
Shoga yangu, siku hizi unakonda wewe. Sijui unakula nini, si tumekwambia wewe. Toka kwa huyo mwanaume utaki. Karibu shoga yangu, njoo upumzike. Mageto yamejaa kibao humo ndani. Sio kazi ya kukonda tu. Kishingo kimenyooka.
Yaani umenyorodoka shoga yangu. Geto hili hapa liko wazi, tunaishi wawili tu. Mambo kujiachia, unaonaje zako tulivodamshi, hatuna hata shida. Eti kimwanaume mwanaume, kimwanaume hicho kwio. We vipi? Umeng'ang'ana kama kupe na huyo mwanaume.
Ndio maana unafunga funga milemba tu, kusuka usuki. Unakonda tuona wenzako tulivyopendeza.
Shoga yangu amepauka, sidhani hata mwanaume mwenyewe kama mafuta anamfikiria. Kilemba kimempauka, ni shida.
Mwanaume mwenyewe hana mbele wala nyuma, kazi kumng'ang'ania. Rudi huku wetu relax, acha ushamba wewe.
Jamani, samahanini, sikujia hilo. Nilikuja kwa ajili ya kumuulizia mwanangu tu. Kama mtamuona basi naombeni mniletee nyumbani kwangu majirani zangu. Kwa elini.
Hehe, lako hilo.
Sijambo. Shikamo.
Maraba. Umeniona wapi mwanangu Kidudu?
Kwa leo sijamuona ila juzi tulikuwa wote tunacheza. Kwani kuna nini?
Namtafuta.
Haya.
Hivi nikuulize swali. Baba kisha kutumia hata pesa kidogo kwa ajili ya matumizi ya mtoto wake? Analikumbuka hilo? Hajui namlealea tu hapa. Nafaidikana nini mimi? Akikuwa atamjali baba yake hata nikumbuka mimi.
Unajua Makidudu, yote haya umeyataka wewe. Unajua malezi ya mtoto ni mama na baba. Tatizo lako huko mbali na mtoto. Ndio maana mtoto anapata tabu kama hizi. Nafikiri wewe ungekuwepo jirani na mtoto yasingetokea haya. Sijui unanielewa.
Siwezi nikatoa miguu yangu nikanyanyuka nikaja kuishi na nyie. Yaani hapa ndo nimefika. Yaani mtaongea mpaka mtaacha wenyewe.
Utakufa wewe. Hebu angalia. Kila siku mwanaume gubu, mwanaume mate. Jana Lumenyange alijua vizuri, akalifuatilia, akalielewa.
Umeniambiaje? Umeniambiaje na kuuliza? Umeniambiaje? Umeniambiaje wewe? Umeniambiaje? Umeniambia nini? Umeniambiaje na kuuliza? Umeniambiaje? Nimeona umemchukua mtoto kwa makubaliano au umemleta umetoroka naye?
Mume wangu sio hivyo.
Naongea na wewe, nataka unijibu haraka sana.
Nimetoroka naye.
Umetoroka naye. Kwa hiyo mi kikagosi ndio hivyo? Unajua mwanamke hujitambui kabisa wewe. Yaani katika mwanaume uliokuwa umepata mwanaume sahihi sana, ilitakiwa unizingatie sana yani mimi. Kwa sababu hakuna mwanaume mpambanaji anayepambana anaweza kufanya mambo makubwa kama mimi. Hizo 500 500 nazokupa kila siku na suka, mshukuru Mungu. Kuna mwenzako mwingine hapati hata ile 100 hata sumuni. Mwanamke ujali mwanaume wake anafanya nini? Wewe. Yaani usiniambie kama umelala. Yaani tutagombana, yaani utaniona mbaya ise. Wewe Aneti. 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 Ina maana kuongea kote huku naongea peke yangu, si ndio hivyo?
Nini tena usiku tumelala watu ah.
Nisikilize kiumakini. Naomba tena unisikilize. Ndio maana nasema unadharau. Nimeanza kuongea zaidi ya lisali moja limeshaisha saa hizi. Kwa hiyo yote niliyokuwa naongea ulikuwa umelala, si ndio hivyo? Hakuna muda wa kupumzika. Huu ndio muda wa kuyajenga mimi na wewe. Ni muda wa kupanga mipango. Pale ulipokosea mchana ni muda wa kuambiana sasa hivi. Sasa mimi nilikustawi kwa ajili ya wageni. Nataka tuende kwenye pointi moja kwa moja. Nilinunua nyama kiasi gani? Usiniambie makubwa na kuuliza nilinunua nyama kiasi gani?
Nusu.
Nusu eh? Sawa. Ehe. Hiyo nusu mimi nimekula finyango ngapi?
Sasa mbili.
Safi sana, nimekula finyango mbili. Umependa mimi kula finyango mbili, si ndio hivyo?
Sasa pita. Kwani ukuona wageni wale? Hiyo nyama nusu ya kuja kuniamsha usiku tumelala, tumepumzika, tumechoka na mambo yangu. Unaanza kuniambia mambo ya nyama, oh, vinyango ngapi nyama nyama. Kuna wageni.
Ni sawa, wageni nimewaona. Ina maana unashindwa kujiongeza kama mwanamke? Umeshindwa kuchukua hata finyango hata mbili tatu ukaweka ndani. Mimi nakula finyango mbili sijui tatu zile. Kwa hiyo umelizika kabisa. Mwanamke kama mwanamke unayejali mume wako, inatakiwa wewe unapika chakula kile. Unaingia unateua finyango kadhaa, unajua kabisa mume wako atakula. Mimi nakula finyango mbili sijui tatu zile. Sasa wageni wakutafutiaga hela wale, wanataka hata 200 hapa. Wamekula wameondoka. Kwa wamefurahia mimi kula finyango mbili, si ndio hivyo?
Pita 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 mme wangu.
Usiniambie habari zako hizo.
Acha mdomo, acha maneno. Yaani wewe kitu kidogo tu kuongea, kitu kidogo tu kuongea.
Alafu
Mbona gugu hivyo? Hasa ona. Muda huu wa kulala, mtu umechoka umepumzika, mtu unaniamsha usiku kwanza kuongelea mambo ya nyama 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 nyama. Jamani, huku kuolewa nako huku haya ni shida. Ama kweli unaweza ukaruka majivu ukakanyaga moto. Unasema nimepata kumbe nimepatikana.
Hmm?